Mheshimiwa Baba Paroko, mapadre wenzangu, watawa wa kike na wa kiume na Wakristo wote, naomba tumshangilie Mungu kwa vigelegele na makofi kwa ajili ya padri wetu Francis Massawe. Asante. Asante. Leo tumekuja hapa kuungana naye kumwambia Mungu asante. Yeye ndiye anashukuru na sisi tunaungana naye kwenye shukrani yake. Kwanza nianze na utambulisho mfupi. Mimi naitwa Padre Albano Alois Mombe, padre wa Shirika la Roho Mtakatifu. Ninafanya kazi yangu ya kitume kule kwenye hifadhi ya taifa ya Ngorongoro. Kwa hiyo mimi ni paroko wa binadamu na wanyama. Kwa hiyo baba paroko, nitakapokosea ujue tembo ni jirani yangu, simba ni rafiki, utanivumilia. Lakini pia leo nawakilisha uongozi wa Shirika la Roho Mtakatifu Kanda ya Tanzania. Na kwa kawaida, kwa desturi yetu, huwa hatuchanganyi viongozi kwenye baraza la ushauri la mkuu wa shirika, huwa hawaruhusiwi kuhubiri ibada ya padri yoyote, hususani wale waliopitia mikononi mwetu. Kwa hiyo ilibidi niombe ruhusa rasmi kwamba huo mwiko nitauvunja, niende nikahubiri ibada hii na pia nitawawakilisha. Kwa hiyo na wakakubali yote. Kwa hiyo nawashukuru pia kwa niaba yenu, vinginevyo nisingekuwepo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mahubiri yangu yako sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya historia. Sitarudia miaka, sitarudia nini. Ametuandalia vipeperushi vizuri, souvenir nzuri sana. Tutasoma, tutajua alipita wapi, lini alifanya nadhiri, lini alikuwa shemasi. Sawa jamani? Tuitundike kwenye nyumba ili tusiwe na marudio. Lakini sehemu ya pili itakuwa ni sehemu ya asante na neno, na sehemu ya tatu itakuwa ni sehemu ya wosia kwa kijana wangu Francis Massawe. Kwa sehemu ya kwanza ya historia, historia yake ambayo mimi ningependa niwashirikishe ni historia sisi wanashirika la Roho Mtakatifu tunajivunia. Tunasema shirika letu lilianza likiwa na mwanzo mnyenyekevu mwaka wa 1703, mwanzo mnyenyekevu. Mseminari hajui cha kufanya, akiona changamoto akasema na mimi nishiriki. Akawa anawabebea wenzake chakula, anawapa, anawasaidia. Akasema kwa nini tukae peke yetu? Hebu tukae wote, tukae kwenye hii nyumba, alafu tuwe tunaenda kusoma pale. Akakaa kwenye nyumba ya ajabu sana, nyumba ya kupanga na waseminari wenzake. Ndivyo shirika letu lilivyozaliwa, na hiyo huwa hatusahau. Lakini hiyo sasa naiunganisha na historia ya maisha ya padri wetu Francis Massawe. Nikiwa padri mdogo, bado mafuta hayajafutika kwenye viganja vyangu, nilimpokea kijana akija parokiani nikiwa wakili paroko, akasema nimemaliza kidato cha 4, nyumbani sina kazi, niambie chochote cha kufanya mazingira haya. Nikamwambia akamuone paroko, akamwona paroko akarudi. Kwa tuna safari ndefu iliyoanzia kwenye bustani, ikaenda kwenye kulisha nguruwe, ikamalizikia altareni. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu alipoamua kumwita ndugu yetu, labda ilianza kama ya Samueli. Alivyoniambia somo la kwanza ni wito wa Samueli, sikutaka kumuuliza maswali mengi, nikajua anaweza akaharibu, lakini nikaona kama vile ameunganisha historia yake ya maisha na Samueli.
Kwamba Mungu alikuwa anamuita, njoo kwenye shirika la Roho Mtakatifu, njoo ukae na mapadri hawa wa shirika la Roho Mtakatifu, kuwa karibu nao, na kuanzia hapo utafanyaje? Utaelekea. Kwa hiyo labda sisi tulikuwa ndio Eli kwake. Kwa hiyo mwanzo mdogo, mwanzo wa kawaida, kijana mdogo alifikiria hana cha kufanya nyumbani, lakini kumbe ilikuwa ni njia. Na baada ya kuanza hapo ndio ametembea, na leo tunamwona yuko wapi? Hebu tumshangilie Mungu kwa vigelegele na shangwe. Kwangu mimi hiyo ndiyo historia yangu nilionaye na yeye na wito. Mengine sitaruhusiwa kuendelea kuyasema, si ndio? Alijienda akaenda baadaye akafika mpaka alipofika hapa, lakini historia yake, ule mwanzo wa unyenyekevu wa vijana. Kama tungemwambia Ise njoo nisaidie bustanini, akasema mimi nimemaliza kidato cha 4, siwezi kwenda bustani, si historia ingeishia hapo? Tungemwambia tusikuone tena wapi? Parokiani, si ndio? Akakubali. Tukapanda mboga. Baba paroko yuko pale, nafikiri nguruwe wetu bado wapo, si ndio? Bado hapo. Kwa hiyo ule mwanzo mdogo akaniambia kuna baba mmoja ana mbegu nzuri ya nguruwe, twende tuifuate. Tukaenda na pick up kumfuata, tukianza mwanzo mdogo wa namna hiyo. Mungu anapokuita, Mungu anapotuita, anaweza asituambie moja kwa moja, lakini kuna viashiria mbalimbali. Na mimi namshukuru Mungu kwa hilo, na namshukuru Mungu kwa zawadi ya Francis kwa kuwa na mwanzo ulio mnyenyekevu na ambaye ameendelea nao mpaka leo. Tumsifu Yesu Kristo. Sehemu ya pili ni kusema asante. Tumealikwa leo tuseme asante. Tuungane naye aseme asante. Amechagua masomo mengi matatu. Akasema la kwanza tusikie asante ambaye aliitoa mama aliyekuwa tasa hana mtoto, na kwa yule baba wako wake wawili, na yule mmoja anazaa na huyu mmoja hazai. Wamama, si mnanielewa? Mmenielewa eh? Sasa sisi huku Wakatoliki ni ndoa ya mke mmoja mme, lakini tuko kwenye Agano la Kale. Baba na wake wawili, huyu mmoja ana watoto, wewe huna. Mama akanyungunika akasema nina shida gani? Ana akateseka. Penina anamwambia wewe ni nini wewe, unajaza choo tupu. Si ndio maneno hayo? Sasa hayo ni maneno ya Penina, maneno ya mawifi hayo ndo hatujui, si ndio? Hayo tuyatunze kwa siku nyingine. Hapa tumeambiwa ya Penina, ya mawifi hatujui. Lakini Elikana ameoa akaendelea kumfariji, jamani, mbona mimi nakujali, mbona hata nikileta nyama najaribu kukugawia kulingana na saizi ya familia yako, una shida gani? Ambia maneno nayo yasikia yananisikitisha. Akaenda kuomba Hana, akapiga magoti, akalia, akasali, akalia. Eli akamwangalia akamwambia, wewe mama mlevi, wewe mama mlevi, unakuja asubuhi huku kanisani kumsumbua Mungu na ulevi wako. Baba, baba, mimi sijalewa. Kama huku kwetu mnasema ndio padri, padri mimi sijalewa. Padri sijalewa. Mama amelia, analia, anasali, analia, anasema sijalewa. Ni shida za dunia, ni masengenyo ya dunia, ni mahangaiko ndio amenileta hapa. Lakini katika kilio chake akatoa ahadi, Mungu ukinipa mtoto hakika mimi nitamrudisha hapa kama shukrani. Shukrani ya Hana kwa Mungu ilikuwa ni kumtoa mtoto wake wa pekee. Hakuwa na mwingine, na ni wa kiume. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa Waafrika sio rahisi hii kitu, si ndio? Si ndio? Sio rahisi.
Kokote tumepita, unasikia ukisoma historia za mapadri hapa za mito, utaambiwa wewe ni mtoto wa kwanza, wewe ni mtoto pekee, inakuwaje? Lakini Ana alisema ukinipa huyo mtoto na kurudishia wewe. Kwa hiyo Samueli tuliyesikia anaitwa ni shukrani ya mama yake kwa Mungu. Kwa Francis akasema ni vizuri niwashirikishe hiyo, na mimi najitoa nilichonacho pekee, nilichonacho maisha yangu na kila kitu kwa Mungu. Lakini somo la pili akatuambia Bwana tutapata sifa, tutapata sifa ya kuwa wana, na hiyo sifa tutaipata kwa sababu ya Yesu Kristo. Na tumemsikia Bikira Maria akifurahi na kumtukuza Mungu baada ya kuambiwa kwamba wewe ni kweli ile ulioambiwa na malaika, umekuja umemwona Elizabeti, sasa yaliyosemwa ni ya kweli. Akaanza kumtukuza Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wengi wangeanza kulia, wengi wangeanza kuhangaika. Ana angemzuia mtoto, Maria angeanza kuhangaika, angesema jamani, hapana, sitaki mtoto na baba haeleweki. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini wote wanamshukuru Mungu. Na yeye akasema kwa sababu hiyo, kwa sababu ya imani hiyo, ninasema asante kwa Mungu. Waswahili wanasema, na baba paroko ametuambia mwanzoni, unaposhukuru unaomba tena, si ndio? Unaposhukuru naomba tena. Kwa hiyo padri wetu anaposema asante kwa Mungu, anaomba pia neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Anamwomba huyu Mungu aliyewanyanyua wanyonge, aliyewajali maskini, kulingana na utenzi wa Bikira Maria. Anamwambia mimi nami najua ulikonitoa, nilikoanzia maisha yangu. Nikiwa nafika tu parokia nawauliza nini cha kufanya leo, wananiambia fanya hiki. Nini leo father? Ni hiki. Nini leo nifanye huku? Haya, leo hamna kitu, kaa tu angalia TV. Kuanzia hapo mpaka kufika kwenye madhabahu ya Bwana, anamwambia Mungu asante. Kuwa na moyo wa shukrani. Ni wachache wenye moyo wa shukrani. Wangapi tunarudi kwa wazazi wetu kuwashukuru? Wangapi tunarudi kwa walezi wetu kuwashukuru? Wangapi tunarudi kwa watu waliotushika mkono kuwashukuru? Shukrani imekuwa adimu katika ulimwengu wa sasa. Hivyo tumpongeze pia padri wetu Francis kwa kuwa na moyo wa shukrani na kuchagua masomo yanayoendana na kumshukuru Mungu. Tumpigie makofi na vigelegele. La tatu na la mwisho, kwa sababu nikisema sana naweza nikaja nikaharibu. La tatu na la mwisho ni kwa kijana wangu, mdogo wangu, sasa hivi ni padri mwenzangu, ni konfrea mwenzangu, Padre Massawe Francis. Mwanzo ulivyoanza katika unyenyekevu hatukujua kama utafika siku hii ya leo. Leo umefika hapa baada ya miaka mingi ya majiundo na kupata mawaidha na walezi wengi. Sasa leo unaitwa baba padre. Umeshajiunga na shirika, umeshaweka nadhiri za daima, umeshakomaa, si ndio jamani? Si ndio? Kwa ngoma yetu ya leo, ngoma atakayocheza naamini sijui kutakuwa na ngoma huko. Tutakayocheza leo ni kwamba sasa kijana wetu amekuwa na sasa tumembebesha nini? Majukumu. Si ndio? Tumebebesha nini? Majukumu. Amebeba majukumu. Umekuwa mkubwa, unaanza kubeba majukumu. Mtumikie Mungu kama ulivyoanza kwa unyenyekevu.
Nenda kawahudumie watu. Hata ukituma kwetu utawahudumia na wanyama pia. Lakini kuwa padri wa watu. Hukupewa upadri ili uwe na cheo kikubwa, ili uvae nguo ya heshima. Umepewa padri, upadri huu ukatumike, uende ukawatumikie watu. Watu ndio waliodai padri, sio padri aliyedai watu. Watu ndio walianza kudai, tunahitaji mtu atakayekaa, atakayeenda kumsikiliza Mungu na kuja kutuambia. Na Musa akaanza kuambia twendeni wote, akaambia hapana, nenda wewe, ukirudi sisi tutaamini utakachotuambia. Tunaelewana jamani? Kwa watu wanamhitaji padri. Nenda kawatumikie watu. Umeitwa kwa ajili ya watu, umetumwa kwa ajili ya watu. Nenda kawatumikie watu. Maisha yako ni kioo kwa jamii. Hutaki kuhubiri mahubiri marefu, hutaki kusali sala ndefu. Unatakiwa kuishi. Ishi na watu watakufuata. Ishi upadre wako, ishi umisionari wako. Sisi ni wanashirika la Roho Mtakatifu. Tunakaa katika jumuiya. Jumuiya yote utakayokaa ikufurahie kwamba tunaye mwanajumuiya mwenzetu. Peleka baraka. Sina wasiwasi na wewe. Haya nakukumbusha, peleka baraka kwa watu na kwa jumuiya. La mwisho, kwa sababu najua mengi kuhusu wewe, naomba niseme la mwisho ni hili, na nitatumia mfano. Mfano ni sawasawa, nikiangalia hata hii parokia yetu, ule baba paroko si ni ukuta? Ule si ni ukuta eh? Kwa wala hata parokia yetu imezungushiwa ukuta. Lakini ilivyozungushiwa ukuta kuna geti. Lengo la geti na lengo la ukuta ni kuhakikisha kwamba sio kila mtu anaweza kuingilia kila sehemu, si ndio? Si ndio? Apitie wapi? Mlangoni, kwenye geti. Tukimwona mtu hata kama ni mwenyeji wa hapa, hata kama ni muumini wa hapa, ameruka ukuta akaingia huku, tutamwelewa? Eh? Swali letu la kwanza litakuwa, kwa nini hujapitia wapi? Mlangoni. Pitia getini, ndio mlango wetu, ndipo pa kuingilia. Na wewe kama mwanadamu na kama mtu wa Mungu unatakiwa ujenge ukuta. Jenga ukuta kukuzunguka, uwe ukuta wa sala, uwe ukuta wa nini, jenga ukuta. Hakikisha kila anayekuja kwako anapitia mlangoni, anapitia getini. Kila unachokipokea kipitie kwenye mlango. Sijui kama unanielewa. Tumsifu Yesu Kristo. Kipitie kwa njia halisi, kwa njia inayofahamika, ili wale wanaoingia, zile sauti zinazotoka kwenye kila upande zisizopitia lango kuu zizuiwe na ukuta. Yale maadui watakao kushambulia, iwe kwenye utume, umekata tamaa, umefanyaje, wakutane na nini? Na ukuta. Lakini kwenye ule mlango, wakati tunajiandaa kuja kwenye ibada, baba paroko alisema, huyu mlinzi mbona magari hayaweki sawa? Tumsifu Yesu Kristo. Baba, mbona mlinzi na magari? Kwa sababu kuna nini? Kuna geti, si ndio? Kusingekuwa na geti angesema huyu ameingilia kule, tusingeweza kujua. Lakini kwa sababu kuna geti, kuna namna magari yalipaswa kuingia, kuna namna magari yalipaswa kupakiwa, si ndio?
Na wewe ndo hivyo hivyo kwenye maisha yako. Kila mtu anapokuja kuna namna anavyopaswa kuingia na kuna namna anavyopaswa kukaa. Usiruhusu watu wakaingia ovyo ovyo kwenye maisha yako. Usiruhusu watu wakakaa ovyo ovyo kwenye maisha yako. Wakae kwa mpangilio. Tumsifu Yesu Kristo.